Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi walirrasul istajibu lillahi walirrasuli idha da'akum lima yuhyikum wa'lamu anna Allaha yahulu baina almar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa wa'lamu anna Allaha shadidul iqab. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Katika aya hizi kuanzia aya ya 24, Mufassir Sheikh Muhammad Sabuni rahmatullahi alayhi anasema katika utangulizi, almunasabatu, munasaba wa aya za darasa letu tunazoanza nazo leo na darasa lililotangulia zinaoana mahala gani? Ndio anatuambia lamma dhakara taala alkafirina, alipowataja Mwenyezi Mungu makafiri katika darasa lililomaliza, washabbahahum bil an'ami sariha, akawafananisha makafiri na wanyama, liannahum, kwa sababu makafiri a'radhu an qabuli da'wati llah, wamepuuza kuipokea na kuikubali da'wa ya Mwenyezi Mungu, ndio akawafananisha sawasawa na an'am. A'radha amara almu'minina huna, munasaba uko hapo, anawaamrisha waumini hapa bil istijabati lillahi warasuli, wao watofautiane na makafiri, wauitike wito wa Mwenyezi Mungu, wauitike wito wa mtume wa Mwenyezi Mungu, wakabuli daawatihi, na waikubali da'wa ya Mtume Muhammad, allati fiha hayatul qulubi, kwa da'wa aliyokuja nayo Nabii Muhammad, wenye kuifuata na kuiamini wakaishi na da'wa hiyo. Ndani ya da'wa hiyo hayatul qulubi, ndiyo nyoyo zinahoika. Yani watu walioipokea da'wa ya Bwana Mtume wakaishi na da'wa ya Bwana Mtume, hao ndio watu waliokuwa hai. Lakini watu walioikataa da'wa ya Bwana Mtume, hata kama wanaonekana wanatembea, wakati mwingine wakapewa majukumu ya uongozi, lakini katika lugha ya sheria, maadamu wameikataa da'wa ya Mtume, hum amwatun, hao watu wamekufa hata kama wanatembea katika mgongo wa ardhi. Wakabuli da'awatihi allati fiha hayatul qulubi wabiha, na kwa kuifuata na kuiamini da'wa ya Bwana Mtume, as-saadatul kamila, ndiko kunakopatikana ubwana uliokamilika. Heshima ya mwanadamu ni kuipokea na kuikubali na kuifanyia kazi da'wa ya Bwana Mtume fi dunia wal akhira, ndio atapata heshima hapa duniani na huko akhira tunakokwenda. Subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulioamini, istajibu lillahi, Uitikeni wito wa Allah mtukufu subhana. Istajibu lillahi, muitikeni Allah subhana. Walirrasuli, muitikeni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Idha daakum, pale wanapokulinganieni, lima yuhyikum, kwa yale mambo ambayo mukiyapokea na kuyashika ndiyo mambo yatakayokufanyeni muwe hai mukiwa hapa katika dunia, uhai utakaoleta faida kwenu. Lima yuhyikum, wanakulinganieni katika yale mambo ambayo mambo hayo kama mutayashika na kuyafanyia kazi ndiyo mambo ambayo yatakayowapa uhai nyinyi wanadamu. Waalamu, Allah anasema nataka mujue, maashara almu'minina, anna Allah, kwamba Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala kwa uwezo wake na kwa ilmu zake, yahulu baina almar'i wa qalbi, yeye Allah ndiyo anayeendesha na kuziswarifu nyoyo za wanadamu, na wanadamu sio wenye uwezo wa kuziswarifu na kuzisimamia nyoyo zao. Ndiyo maana Bwana Mtume akawa akimuomba Mola wake kwa kusema, ya musarrifa alqulubi, ya muqalliba alqulubi, thabbit qulubana ala dinika au sarrif qulubana ala taatika. Mtume alikuwa anaomba dua hilo kwa sababu Allah peke yake ndiyo anaoweza kuuswarifu moyo wa mtu. Aweje huyu mtu, afanye yepi huyu mtu? Kwa hivyo uitikeni mwito wake. Ya ayyuhalladhina amanu stajibu lillahi, muitikeni Allah mtukufu, walirrasuli, mumuitike na mtume wa Allah. Idha daakum, pale wanapowalinganieni, lima yuhyikum, kwa yale mambo ambayo mukiyashika na kuyafanyia kazi yatawapa uhai, uhai ulio na faida. Ai ajibu duaa rasulihi, itikeni wito wa mtume wake, ingieni katika Uislamu kikweli, ufanyieni kazi Uislamu inavyopasa. Idha daakum, pale anapowaita Nabii Muhammad lilimani, anawaita katika kuipokea, kuikubali na kuishi na imani ya tauhidi ya Allah, alladhi, imani ambayo bihi, kwa sababu ya imani hiyo, tahayan nufusu, ndiyo nafsi zinahoika. Watu wanaoishika imani aliyokuja nayo Nabii Muhammad wakaishi nayo imani hiyo, hao watu ndio walio hai. Wabihi tahyauna, na kupitia imani hiyo ndipo mtapata uhai, alhayata alabadiya, mtapata uhai wa milele huko akhera. Hapa duniani mtakuwa na uhai utakao kupeni nguvu na uwezo wa kuishi na twaa ya Mwenyezi Mungu na kupata faida kwa uhai huo. Lakini uhai huo pia ndio utakao kusababishieni mupate uhai wa milele katika pepo za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo muitikeni Allah, idha daakum liliman alladhi bihi tahya nufusu wa bihi tahyauna alhayata alabadiya, mutaishi katika uhai wa milele. Qala Qatada, Imamu Qatada Mmoja katika wanawazuoni wa tafsiri anasema hicho ambacho Bwana Mtume anatulingania, hicho ambacho Mwenyezi Mungu anatulingania na kututaka tukiamini tuishi nacho, Qatada anatuambia huwal Qur'anu, si kitu kingine isipokuwa ni Qur'ani. Huwal Qur'an. Kwa nini Qur'ani? Qatada anasema fihi alhayatu, ndani ya Qur'ani ndio mwenye uhai. Ndani ya Qur'ani ndio mwenye uhai. Kwa maana mtu kama haishi na Qur'ani, huyo mtu hana uhai. Kwa hivyo Qatada anatuambia haya maneno yenyewe anayotulingania Allah na mtume wake tuyashike na kuishi nayo. Huwal Qur'anu, ni Qur'ani wa Islam. Fihi alhayatu, ndani ya Qur'ani ndiyo kunakopatikana uhai wa kweli, ndiko kunakopatikana ubinadamu wa kweli, ndiko kunakopatikana saada ya dunia na akhera, ndiko kunakopatikana kheri za dunia na akhera kwa kuishi watu na Qur'ani. Wathiqatu, lakini ndani ya Qur'ani ndiko kunakomfanya mtu awe na thika katika imani yake, kwa maana imani madhubuti, awe na thika katika dhamana zake, akidhaminiwa anakuwa muaminifu, awe na thika anapokabidhiwa mtoto wa watu akaoa, anakuwa na thika, awe na thika katika ofisi aliyokabidhiwa, wewe utakuwa hapa. Hayo hayawezi kupatikana kwa mtu ambaye hatoishi na Qur'ani, hawi nayo hayo. Na ndiyo tatizo unaloliona, kila anayekabidhiwa ofisi, ofisi mwisho wake inaanguka chali. Kwa sababu gani? Watu walioingia maofisini hawakuingia na Qur'ani. Imamu Qatada anatuambia fihi alhayatu wa fihi athiqatu, sio hivyo tu, wa fihi annajatu. Na anayetaka kuokoka katika maisha ya dunia asipate matatizo wakati wa kuvuliwa roho, wakati wa kuulizwa masala kaburini, wakati wa kufufuliwa, annajatu liman tamassaka bilquran, kuokoka kuko kwa mtu ambaye atashikamana nayo Qur'ani madhubuti. Na Mtume anasema naondoka mimi nawaachia vitu viwili. Kimoja katika vitu hivyo anasema Bwana Mtume sallama alquran, faman tamassaka bilquran falan yadhilla, hatopotea milele, hatopotea. Kwa hivyo Qatada anatuambia maneno haya, wal ismatu, na mwenye kuishika Qur'ani anakuwa na isma, anakuwa na hifadhi, anakuwa na ulinzi fi dunia wal akhira, hapa duniani na huko akhira tunakokwenda. Na ndiyo maana Mtume akatuhimiza tuisome Qur'ani na tuishi na Qur'ani kwa yale maneno kinyume chake aliyosema, man laisa fi qalbihi shay'un min alqur'ani, mtu ambaye ndani ya moyo wake mtakuwa hamna kitu chochote katika Qur'ani, huyo mtu kalbaitil kharab, hatofautiani na jumba bovu. Maguruguru ndiyo nyumbani mwao, wenye kutupa pempasi humo ndimo wanamotupa, lakini ukenda kuangalia mapanyabuku yanalala humo, na walaunga nao wanakwenda kujidunga humo. Kwa maana mtu asio na Qur'ani na kuishi na Qur'ani na kuifanyia kazi Qur'ani, Balaa yote anayo yeye, ulevi atakuwa nayo yeye, zinaa atakuwa nayo yeye, ushirikina atakuwa nayo yeye, uwizi atakuwa nayo yeye, wahalumma jarra.